Halmashauri ya Mji wa Kondoa, kwanza kabisa tunasema ukimwi upo na tunaendelea kudhibiti maambukizi ya ukimwi, kwanza kwa kutoa elimu. Tunatoa elimu ya makundi maalumu, lakini elimu ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia kwenye vikao vyetu vya ODC, sisi kama halmashauri ya mji tumeweka kuwa ajenda ya ukimwi ni ajenda ya kudumu. Lakini sambamba na hayo, viongozi walioko kwenye kamati yangu wanafuatilia wagonjwa ambao wapo, ambao walikuwa kwenye dawa na wametoka kwenye dawa, lakini kuwashawishi hizi waweze kurudi kwenye dawa na wanarudi, lakini pia kuwatafuta wale wateja wapya. Lakini zaidi tunakwenda kuangalia tunapokuwa na mteja aliyeonekana ana virusi vya ukimwi, basi tunahakikisha pia familia yake inapimwa, na ikishapimwa waliobainika basi wanaweza kupewa elimu na ushauri nasaha na kuweza kujiunga na huduma hii ya matibabu. Lakini pia halmashauri yetu ya mji wa Kondoa imejipanga vizuri kuwarudisha wateja wote waliokuwa wanatumia dawa na kuasi, lakini kuwapitia wale wateja wapya, lakini kuhakikisha wote wanaingia katika mfumo mpya wa alama za vidole, ili pale wanapokwenda kwenye maeneo mengine basi watambulike vituo vyao vya awali ambavyo wamesajiliwa na walikokuwa wakichukua dawa. Na zaidi hilo limefanyika na serikali pia imeona, kwa sababu kuna wateja wengine wanajiandikisha zaidi ya kituo kimoja. Kwa hiyo tunakuwa na idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanasomeka katika maeneo tofauti tofauti. Idadi ile inakuwa kubwa, lakini kumbe idadi iko chini. Sisi tukidhani idadi ni kubwa, kumbe mteja huyo yuko katika vituo zaidi ya viwili ama vitatu. Kwa hiyo tumeungana pamoja ili kuweza kusimamia janga hili. Kwanza kabisa kuhakikisha basi wagonjwa tulionao wasiendelee kuambukiza ambao hawana, lakini pia waliopo waweze kupata dawa za kufubaza hivyo virusi vya ukimwi.
Na mpaka sasa mmebaini kwamba je, kuna ongezeko au bado hali ya maambukizi iko chini?
Ongezeko linakwenda kupanda na kushuka, na huko nyuma ilikuwa linapanda na kushuka kutokana na wale wateja waliokuwa wanatoka maeneo mengine kuja huku. Lakini wapo wateja ambao wanagundulika wana virusi vya ukimwi. Ukishagundulika kuwa una virusi vya ukimwi, tunakuhesabu kuwa wewe ni mteja wetu na ni mteja wa kudumu, lakini wapo wanaoongezeka pia.
Na sasa hivi kuna bomba la mafuta linapita katika maeneo haya ya Kondoa. Mmejizatiti vipi kuhakikisha kwamba mna control, mnasimamia viwango vya maambukizi visiongezeke, kwa sababu kuna wageni mbalimbali watakaoweza kuja katika maeneo haya?
Kiutaratibu, kwanza mradi mkubwa kama huo unapokuja, kuna asilimia ambayo inatolewa na mradi katika kutoa elimu, na kuna watu maalum ambao wanapewa nafasi hiyo ya kutoa elimu. Lakini sisi kama halmashauri tumejiandaa kwenye kamati zetu za kudumu, tutakwenda kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi pale, lakini pia kwa wale wanaokuja katika kufanya kazi kwenye maeneo yale. Lakini tukumbuke mradi ule umepitia kwenye maeneo ya kata, na sisi kwenye kata zetu tunazo kamati za ukimwi za kudumu. Kwa hiyo pia tunakwenda kuzipa elimu zile kamati ziweze kuwa zinaongea na wale wananchi wanaokuja kufanya kazi pale, lakini pia na wananchi wa eneo husika. Lakini sisi kama halmashauri kwa hatua za awali tutakwenda kama kamati kwenda kutoa elimu hiyo, na ikiwezekana zaidi tutatoa na vipeperushi ili kuonekana hasa tumelitekeleza jukumu vizuri na kwa wakati.
Ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni vichocheo zaidi vinavyosababisha ongezeko la ukimwi katika halmashauri ya mji wa Kondoa, hasa ukiangalia kwamba Kondoa imesimama sana katika mazingira ya dini sana?
Kwanza kabisa tukumbuke suala la ukimwi halisababishwi na njia moja tu. Ziko njia nyingi ambazo zinasababisha mtu aweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwepo kuongezwa damu, kuchomwa na kitu chenye ncha kali ambacho amekitumia mtu mwenye virusi vya ukimwi. Lakini tumejikita sana kwenye suala la ngono, lakini si kweli kuwa suala la ngono peke yake ndio linalosababisha virusi vya ukimwi. Yako mambo mengi. Sasa hivi tunasema hata majimaji ya mtu mwenye virusi vya ukimwi yanaweza yakasababisha mtu akapata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo sisi tunajikita kwenye hayo yote katika kuzuia. Lakini pia unaposema Kondoa imejikita sana kwenye masuala ya dini, ni kweli, na katika kamati zetu za kudumu hao viongozi wa dini tunao. Na pia kule kwenye kamati zetu za kata ushirikishwaji wa viongozi wa dini upo, na elimu inatolewa mpaka kwenye maeneo ya misikiti, makanisa na kadhalika.
Lakini pia katika kutoa elimu hiyo, taarifa zinakuja kwenye kamati kwa wametoa elimu kwenye maeneo fulani, na sisi tunahakikisha tunafuatilia kama kweli elimu hiyo imetolewa na jinsi gani watu ambavyo wanafuatilia yale ambayo wameelekezwa kule kwenye maeneo ambako elimu imetolewa.
Neno moja tu kwa wale ambao wanajiandikisha sehemu mbili, changamoto ambayo inaonekana kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa, unawaambia nini wale?
Kwanza kabisa, kwa sasa hivi wale waliokuwa wanakwenda kwenye maeneo mawili tofauti kujiandikisha, hiyo itakuwa haipo tena kwa sababu tayari wameshatambuliwa kwa alama za vidole. Kwa hiyo atakapokwenda kutaka kujiandikisha kwenye eneo la pili, ima tu labda awe hakuingizwa kwenye alama za vidole kwenye eneo lake la awali, lakini kwa yule ambaye ameingizwa kwenye eneo lake la awali, atapokwenda kutaka kujiingiza kwenye eneo la pili, basi alama za vidole zile zitasoma kuwa mtu huyu yuko kwenye kituo, kitatajwa kituo kile ambacho yupo na ndiko alikoanzia huduma, isipokuwa hata nyimwa huduma, atapewa huduma lakini ataambiwa umeshajisajili, nawe pia ni mwanachama, hatutakusajili kwa mara ya pili.
Kwa hiyo mtu hawezi akapata dawa sehemu nyingine kule ambako labda hataki kuonekana.
Kuhusu swala la dawa, mteja ana uwezo wa kuchukulia dawa mahala kokote. Atapata kule ambapo ameona yeye kuwa labda asijulikane, akachukua mahala pengine, ila hatasajiliwa mara mbili. Na atakapochukua dawa kwenye mfumo itaonyesha kuwa mteja huyu ameshachukua dawa. Kwa hiyo hatasajiliwa mara ya pili, isipokuwa kwa mteja anayehama makazi kwa moja kwa moja na amejisajili, itabidi apewe fomu ya kuhama kituo kutoka kwenye kituo chake cha awali.
Kwa upande wa halmashauri ya mji Kondoa, kiwango cha maambukizi hakiko juu sana. Tuna makadirio ya 1% ya watu ambao wanapata maambukizi ya HIV au virusi vya ukimwi. Na kama idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, huduma tunazozitoa za afya mojawapo ni maambukizi, kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia tunatoa huduma za kutoa tiba na kuhakikisha wale waliokuwa kwenye tiba wanaendelea kupata tiba ili kushusha vile kiwango cha virusi vya ukimwi, lakini pia kupelekea kusiwe na maambukizi endapo mtu huyu atakutana na mwingine kimwili. Na kitu ambacho tumeweza kuzifanya ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kama tulivyosema. Tuna huduma ambazo tunazitoa ngazi ya vituo vya afya, lakini tuna huduma ambazo tunazitoa ngazi ya jamii. Na ngazi ya jamii sana sana tunahusisha pia zile konga. Konga ni zile jamii ngazi ya kata ambayo walioathirika wanakuwa wanajiunga na wanakaa pamoja, wanajadili masuala mbalimbali, lakini pia wanatusaidia kwenye kutoa elimu kwa wananchi wengine. Kwa hiyo wananchi wanajifunza kutoka kwenye mifano hai ya wananchi ambao wanaishi na maambukizi na namna ya kutumia dawa kwa usahihi ili kuendelea kuwa na afya bora na mtu au mhusika ambaye anakuwa ameathirika kutimiza malengo yake.
Sasa turudi katika mpango huu ambao umezungumziwa juu wa mpango wa alama ya vidole.
Ndio.
Mmefanikiwa kwa kiwango gani sasa?
Kwa upande wa usajili kwa alama ya vidole, hii ilionekana baada ya kuwa na changamoto kwamba mteja mmoja anaweza akaenda kwenye kituo kingine na akamgundua kama ni mteja mpya, lakini wakati huo kumbe alishatoka kwenye kituo kimoja na tayari akawa amegundulika na maambukizi ya virusi. Utaratibu huu tunasajili kwa alama za vidole na tumeuanza katika halmashauri yetu, tulianza kipindi cha Januari na mpaka sasa hivi tumeshawaandikisha wale wote ambao kwenye matibabu kwa 99%. Na wamebaki wachache kwa sababu kutokana na shughuli za kibinadamu kuna baadhi ya wateja ambao unakuta wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kilimo. Kwa hiyo wale unakuta hawajafika kwenye kliniki yetu. Na kuna wale eza ametoka ameenda sehemu nyingine kwa kazi nyingine tofauti na kilimo, lakini hakufika kwenye kliniki yake, kwa hiyo tumeshindwa kumwandikisha. Ila tulifanya utaratibu wa kuweza kufikia wateja wetu wote. Tulikuwa tunaenda mpaka kwenye ngazi ya vituo vile ambavyo vinatoa hizo huduma. Kwa hiyo tulikuwa tunawafuata pale, tunapanga kwa pamoja watoa huduma na pamoja na wateja wetu kwamba kwani tutakuwa kwenye kituo fulani, wanafika pale tunawasajili.
Na vipi hali ya umezaji wa dawa sasa, licha ya kwamba wanajisajili, je, wanameza? Maanake wengine wanasema kwamba dawa ni kali zaidi kutokana na lishe duni.
Hapana, tunaendelea kutoa elimu kwa sababu elimu ambayo tunaitoa mojawapo ni matumizi sahihi ya hizi dawa na kwa wakati. Kwa hiyo kwa zaidi ya 90% ya wateja wetu ambao mara nyingi huwa tunawafuatilia, kuna kipimo kinaitwa HVL, yaani unaangalia wingi wa virusi vya ukimwi kwenye damu. Kwa hiyo na mara nyingi tumekuwa tukifanya hiki kipimo, Tunaendelea kuwa monitor wateja wetu angalau wawe na kopi ambazo zinakuwa ziko chini ya kiwango tunakiweka pale kwamba 1000. Kwa hiyo wateja wetu wengi ambao wanakuwa na ufuasi mzuri tunawaelimisha na wanakuwa na wafuasi wazuri, na hata wanapoenda kufuatilia kwenye hicho kipimo mara nyingi unakuta wanakwenda kwenye kile kama ambacho tunataka cha kuwa na virusi visiwe vingi sana kwenye miili yao na aliyo kuboresha, japokuwa hawakosekani, sababu kuna wengine unajua mteja mpaka ajikubali. Kama mteja akiwa ameikataa hali yake, tunasema yeye denial phase, akiwepo kule hawezi kutumia dawa zake kwa usahihi. Lakini bado tunaendelea kuwaelimisha, na mara nyingi huwa tunatumia kama ikiwezekana ndugu wa karibu au rafiki, na hata wakati mwingine kuna watu wa huduma ambao wanachukua nafasi ya kuwa ndugu wa yule mteja ili angalau awe mfuasi mzuri wa matumizi ya zile dawa.
Wito wako ni upi sasa kwa
Wito wangu wa jamii ni kila mmoja kuchukua hatua kwa wale ambao hawajafahamu afya zao.